Ni jambo jema na takatifu kuwaombea marehemu wetu ili wafunguliwe minyororo ya dhambi zao. Rejea kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 12 aya ya 46. Tarehe 2 Novemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya marehemu wote. Sisi sote tunakuwa na hofu mbele ya kifo, kwa kuwa mara nyingi hatuna maelezo, tunajikuta katika hali ya ukimya na kububujikwa na machozi. Kwa upande mwingine, janga kubwa la kifo limempata mtu aliyekufa, likimnyima hazina ya thamani kubwa ambayo alikuwa akimiliki, nayo ni hazina ya uhai. Kinachotutia walau tumaini ni kwamba mtu huyu anaingia maisha mapya, maisha yasiyo na mwisho, maisha ya thamani kubwa kuliko tulionayo sasa. Hii ndiyo imekuwa hisia za watu wa nyakati zote, na watu walieleza hisia hizi kwa namna mbalimbali. Walizika maiti kwa heshima kubwa na upendo kama tunavyofanya hata sisi. Baadhi walizikwa katika makaburi pekee kama pyramid huko Misri au Taj Mahal huko India. Wengine wamezikwa katika makaburi ya kujengewa na kupambwa na kila aina ya samani ili tu kuonesha kwamba hawa tuliwapenda na kuwaheshimu. Tena baada ya kuwazika, wanafamilia waliendelea kukumbuka siku hizo ambazo wapendwa wao walifariki. Walizaliwa katika maisha yale mengine, maisha ya umilele. Siku hizi tunasikia sherehe ya 40 au miaka kadhaa tangu mpendwa wetu atutoke. Kwa nini tuna maadhimisho haya? Ni kwa sababu tunaonja ule muungano uliopo baina yao na sisi. Tukiangazwa na mwanga wa imani, sisi Wakristo tunaona mambo kwa mwono wazi zaidi kuliko ndugu zetu wapagani kuhusiana na kile kinachotokea baada ya maisha ya hapa duniani na kuhusiana na mahusiano yanayopaswa kuwepo baina ya walio hai na waliokwisha kutangulia mbele ya haki. Kuanzia mwanzoni, kanisa limekuwa likifundisha kuwa tunaweza kuwasaidia ndugu zetu waliotangulia kwa sala, sadaka na majitoleo yetu ili waweze kupata raha ya milele mbele ya uso wa Mungu. Nao baada ya kufikia ukamilifu wa safari yao, watatuombea sisi kwa Mungu ili tupate kuokoka kama wao. Tukiongozwa na Roho wa Mungu, kanisa lilifanya jambo hili dhahiri kwamba kati ya njia mbalimbali zilizoko mbele yetu kuwasaidia wenzetu waliotangulia mbele ya haki, iliyo bora zaidi ni adhimisho la misa takatifu. Mbali na kuwakumbuka ndugu binafsi katika siku yao ya kifo, makanisa mahalia yaliweka siku maalum ya kuwakumbuka marehemu wote pamoja. Taratibu mazoea haya yalienea kanisa zima. Siku maalumu iliyochaguliwa ilikuwa ni Novemba 2 na ndiyo siku ya leo. Baada ya kuwakumbuka watakatifu wote jana, leo hii tunawakumbuka ndugu zetu ambao bado hawajaingia katika ile raha ya milele, kufurahia uzima wa milele pamoja na Mungu. Ndugu zetu waliokwisha tangulia, waliokufa katika Kristo, wanaendea kuwa sehemu ya familia yetu ya Kikristo. Hawa ni kundi maalumu katika familia ya Mungu. Tunakuwa katika muungano nao, tukisubiri siku ambayo tutakuwa pamoja nao katika ule uzima wa milele huko mbinguni. Furaha ikiujaza moyo wetu kiasi cha kufurika, tukijawa na furaha ile ambayo Mwenyezi Mungu Baba yetu alituandalia tangu kuumbwa ulimwengu. Watu wote wanaamini juu ya maisha baada ya kifo. Watu wa Misri waliwazika watu wao baada ya kuweka za wapendwa wao ili zisioze. Miili ya Wamisri waliozikwa miaka 3000 iliyopita bado iko katika hali nzuri.
Miili hiyo imekuwa kama jiwe. Tunayaita mumian kwa sababu inaonekana kama imetengenezwa na nta. Wayahudi waliwazika wapendwa wao kama walivyofanya ndugu zetu wa Misri. Injili inatuambia jinsi Nikodemo alivyoleta zaidi ya kilo 50 za mafuta ili kuandaa mwili wa Yesu kwa maziko. Ni wazi kwamba ilimgharimu kiasi kikubwa cha fedha. Kwa namna ambayo ni rahisi ijapokuwa haigusi sana, ndugu zetu marafiki wasio wa Kristo wanaonesha heshima yao kwa wafu wao kwa namna tofauti. Wanaweka katika kaburi baadhi ya vitu walivyomiliki kama vile nguo, shanga, vyakula, pombe, silaha walizozipenda na vinginevyo ambavyo wanaamini kwamba mfu yule atavihitaji katika safari yake kuelekea makao yao ya milele. Kutoka katika mila hizi na zinazofanana na hizo, tunaweza kuzitambua sehemu mbalimbali duniani. Mambo mawili ni dhahiri. Kwanza, watu wote wanaamini kuwa kuna maisha mengine ambayo yanaanza baada ya kifo. Wote wanaona maisha kama ni ya kudumu. Pili, watu wengi wanaamini kwamba wafu watarudi tena kwa namna fulani, na sio tu katika roho, lakini katika miili yao pia. Uwepo wao kati ya watu unachanganya na jinsi wanavyosafiri kuelekea nchi ya watu pia bado inabaki fumbo. Hakuna anayeweza kueleza mang'amuzi yanayowapata ndugu zetu katika nchi ya wafu. Watu wanabaki kusimulia kile walichojifunza kutokana na masimulizi ya mababu zao. Imani yetu ya Kikristo inatuangaza kuhusu kile kinachotokea baada ya kifo. Kwetu sisi Wakristo, kifo ni fumbo, lakini imani inatufunulia kuhusu kinachotokea kwa ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki au wanaoenda katika nchi ya wafu na jinsi wanavyofika huko. Ukweli ni kwamba kwetu sisi Wakristo, ndugu zetu waliokufa hawaendi katika nchi ya wafu, bali katika nchi ya walio hai. Makaburi yetu hufanana na makaburi ya ndugu zetu wasio Wakristo. Mara kadhaa tunaendelea kuweka baadhi ya vitu katika makaburi ya marafiki zetu kama vile wanavyofanya wasio Wakristo. Kwa mfano, fimbo, silaha au kiko. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinafanya mambo kuwa tofauti, kwamba juu ya makaburi ya Wakristo tunaweka msalaba. Msalaba hutusaidia kuelewa maana ya maisha na kifo cha Mkristo. Msalaba ni ishara ya wokovu wetu. Wokovu wetu umepatikana kwa njia ya msalaba. Kristo alikufa msalabani na kufufuka siku ya tatu. Ametukomboa kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Yesu alisema, kila aniaminie ajapokufa ataishi. Mimi ni ufufuo na uzima. Rejea Injili ya Yohane sura ya 11 aya 25 hadi ya 26. Ufufuo na uzima vinapatikana kwa Kristo. Kwa hiyo yeyote anayemwamini Kristo na kushika neno lake atashiriki ufufuo na uzima wake. Imani hii ndiyo inatufanya tuwaombee marehemu wetu. Katika siku hii ambapo tunawakumbuka wale waliotangulia mbele za haki, kanisa linatualika katika mambo mawili: kuwaombea hawa ndugu zetu wapendwa ili kuharakisha waweze kushiriki heri ya mbingu na kuomba msaada wao. Wao ni wapendwa wa Mungu na wokovu wao umeshakuwa dhahiri. Hawako mbali nasi, wanaweza kutusaidia sana kutokana na maombezi yao ili wokovu wetu ukamilishwe kama wao pia. Safari yangu ni yako, safari yangu mimi na wewe. Jugo Media, maisha ya watakatifu.